Mzee Gidison kanituma nyama. Amesema pesa yako baadaye jioni.
Mapenzi ya kweli hutoka roho.
Mabenga, mi kwanza nimefurahi. Nimefurahi kukutana na wewe. Ndio jambo nilikuwa nalihitaji sana, kwa sababu nina mazungumzo na wewe. Vipi, wewe hujafurahi?
Mwashamba, usijali kuhusu hilo.
Sawa, lakini mimi kwanza nilikuwa nimependa kukutoa kama nitakuwa nimekwaza, samahani. Jambo kubwa ambalo nimekuitia hapa, mimi yani kwa sasa hivi sina mahusiano, si ndio? Yaani mimi sina mahusiano. Kwa hiyo ni kwamba kuna kitu nataka nikwambie. Mabenga, naomba kwanza nikuulize swali. Una mpenzi?
Mwashamba, mi nadhani swala la mimi kuwa na mpenzi au kutokuwa na mpenzi kwa sasa hivi halina nafasi. Tuzungumze kile kilichotufanya tuwepo eneo hili.
Nimetaka tu kujua, samahani kama nitakuwa nimekosea.
Okay, endelea na kusikiliza.
Mabenga, mimi nakupenda.
Mwashamba, labda tu nikwambie kitu. Unajua, mimi sidhani kama ni wakati sahihi wa mimi nawe kuzungumzia kuhusu mahusiano. Alafu ukija kuzingatia mimi nimekuja juzi tu hapa. Sikufahamu. Anyway, nakufahamu tokea huko zamani, lakini hapa katikati sijui. Yaani sikujui vizuri. Sasa tuachane na mambo ya mahusiano. Tuwe marafiki tu wa kawaida. Lakini tuachie muda pia, tuachie muda utazungumza kuhusiana na hili.
Kwa maana hiyo wewe hunipendi?
Sijamaanisha kama sikupendi, ila nachoweza kusema ni kwamba tuachie muda uongee. Si unajua kila jambo na wakati wake.
Ndiyo, lakini nitashindwa kuvumilia.
Hamna, usijali, vumilia tu, usijali. Umesikia?
Basi nikupe muda gani?
Nikisema ni kuahidi, naogopa kuahidi kwa sababu nitakudanganya. Lakini nachoweza kusema ni kwamba tuache muda uzungumze wenyewe. Itakuwa ni jambo jema zaidi. Si unajua kila jambo na wakati wake.
Ndiyo.
Hivyo.
Ila kaa ukijua mimi nakupenda mwenzio.
Mimi nashukuru pia kwa upendo wako kwangu. Sasa kwa sababu kilichotufanya sisi tuwe hapa tushakizungumza na tumemaliza, mimi nadhani tungerudi nyumbani sasa.
Twende nyumbani?
Twende nyumbani.
Lakini mimi napenda hali ya hewa huku, basi ungekakaa kidogo.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Ah, okay. Vipi, tutatembea kule au?
Sema naona kama kuna vitu vingi. Kwa nini umependa tuje eneo hili?
Hapa unajua kuna upepo mzuri alafu isitoshe yani unaona hata maji. So pako kimya, kwa hiyo mimi napenda hivi.
Sema nilichokipenda kutoka kwako, una akili nyingi.
Kwa nini?
Yeah, kwa sababu unajua ni watu wachache sana wangeweza kufikiria hili eneo kwamba.
Nguvu ya moyo, nguvu ya moyo wewe, nguvu ya moyo ni kubwa. Moyo, oh moyo.
Ndelesi. Ndelesi mwanangu.
Mama,
Naam mama.
umefika muda mrefu sana eh?
Kwa kweli nina muda mrefu mno. Nishafanya mizunguko yangu hapa, lakini nikawa nawaza mbona unalala muda mrefu kiasi hiki?
Nimepumzika mama, ndani kuna joto, nikaona bwana nije nilale hapa chini ya mti kidogo.
Sawa sawa. Vipi, umeshakula?
Mimi nishakula na chakula nimekuwekea ndani.
Sawa. Basi wewe pumzika, mimi ngoja niende nikale ili niweze kujiandaa kwenda sokoni, maana muda ndo huu.
Leo sitaenda wote.
Hapana, sipendi uzunguke zunguke, napenda ukae upumzike.
Aya, sawa.
Mmeo amesharudi?
Hapana, bado hajarudi.
Hajarudi. Mbona muda ni mrefu? Kuna nini?
Mama, sipo kazini lakini.
Ni kweli. Basi haina shida, mimi ngoja niende nikale.
Sawa mama.
Wewe pumzika.
Aya.
Haya.
Mwanangu Kidawa, unaona kuanzia pale pale unashuka vile, unaona unaona ule mgazi ule unashuka unaona ule mwembe ule mwembe wote ni kwangu kule, na huku unashuka nao hivi kule chini kule, sasa kule kote kwa hata kama sipo basi wewe unajua mipaka mashamba yenu.
Pale pale Mpaka pale kwenye mgazi. Eh. Okay. Ndio. Na. Eh. Sawa baba.
Jitahidi sana mwanangu,
Sawa. Na ule mti kule chini kule kwenye maua.
maana anaweza kuja pote kule hiyo.
Alafu tena usilisema umemkodisha mtu anakata vigazi.
Yule amesema anamaliza tu na nili msimu wake anatoka.
Kwanza habari ya sasa?
Salama.
Kwema.
Sawa.
Kwema.
Sawa. Samahani Faza, nina shida na wewe kidogo.
Twende nyumbani.
Ah. Mbona ghafla? Si umesema tunaenda mpaka kule kwenye ile mto kule chini.
Wote twende nyumbani. Twende nyumbani.
Kuna tatizo?
Twende nyumbani mwanangu.
Haya.
Eh?
Afu hawa wadogo waliopo mama, ungetafuta wakubwa wakubwa.
Sasa kubwa kubwa kwa hiki kijiji ndugu yangu, shilingi 1000 moja kinaendana na nani na uchumi wa watu.
Sasa kwa 1000 kwa 2000 mama.
Pale 1000 moja, hapa shilingi 2000. Japo kuwa ni samaki wa kusini lakini bado ni laini. Nauza 5000.
Au
Babu karibu samaki 2000 kwa 1000. Karibu babu.
Ni laini mpendwa wangu, ni laini, hawana shida. Karibu.
Kidawa, nawashukuru sana kwa jinsi mlivyonifanyia. Kidawa, baba yako ni wa kumuua mimi kaka yangu. Hivi huo ni urafiki gani Kidawa? Nimewaomba msamaha, mnisamee mimi. Mimi ndo mwenye makosa, sio kaka yangu.
Mwantumu rafiki yangu, ukilia au kunilaumu naona kama unanionea.
Yaani kuna kitu natakiwa mkumbuke, sisi tuko wawili tu, hatuna mama, hatuna baba. Kaka yangu ndio baba yangu, ndio mama yangu.
Mwantumu, nisikie nikwambie kitu rafiki yangu. Unajua hapa kijijini kwetu kuna wachawi wengi sana na sio babangu peke yake. Alafu babangu alikwambia kwamba atakudhuru wewe na sio kaka yako.
Sio alisema atanizuru mimi tu. Kwa mmeamua hadi mwende mkadhuru na kaka yangu. Hamna. Hamna, ndio maana naambiwa hivi. Anakudhuru ni mtu wako wa karibu, ndio adui yako.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ndo nimekufanyia ninyi hivyo? Unanilaumia nini sasa? Au kwa kuwa mimi ndo ni rafiki yako, unaongea hivyo ukiwa na maana gani? Na unalia unaonyesha kabisa kwamba mimi ndo nimewafanyia nyie kitu kibaya.
Kidawa, baba yako ndio alisema naweza ataniua mimi. Lakini leo kaamua kuua roho yangu. Kaamua kumuua kaka yangu mimi. Afu ananiambia nisilie.